Assalamu alaikum guys, leo naonesha jinsi ya kutengeza condensed milk ama maziwa mazito. Chukua 500 ml maziwa yako kama ni long life, kama ni fresh haya. Alafu unachukua kikombe kimoja cha sukari ambayo ni 250 ml hicho, kama hicho changu. Haya, unachukua vanilla essence, flavor vanilla unaweka kiasi chako cha 1 teaspoon. Unakoroga sukari yako iyayuke na huku umewasha jiko lako. Unakoroga sukari iyayuke vizuri na vanila yako ishikane vizuri na maziwa yako. Haya, unaacha inatokota, lakini usiachilie mkono. Ukiachilia mkono itashikana shikana. Unaendelea ukikoroga kama hivyo mnavyoona, naendelea kukoroga, inapata kushikana yani. Huku moto unapika katika low heat, yani moto wa katika, usipike katika moto mkubwa sana, inatakiwa ipikwe na moto wa kiasi, yani kama moto medium. Haya, unakoroga, usiachilie mkono. Condensed milk ukipika unakoroga, unaendelea kukoroga. Unaona kama hapo yangu imeanza kushikana, imeanza kuwa nzito. Hii uzito ndo the more inakaa inapoa, ndo the more inazidi kuvutana. Hapo kama hivyo mnavyoona yangu iko tayari hapo. Umeona ule uzito ambao inatokotea. Haya, hapo ishashikana vizuri. Sasa naenda kuzima moto wangu, niache ipoe, nitie ndani ya container. Na watu wengi waniuliza uwaihifadhi vipi? Unatafuta container yako ya mfiniko kama hivyo mnavyoona yangu nimemimina katika container hapo, na iacha ipoe kabisa, yani ipoe kabisa yani. Kisha poa, the more inapoa ndo the more inashikana hii condensed milk, maziwa mazito. Kama hivyo mnavyoona yangu inazidi kushikana. Ikishapoa kabisa, nachukua mfiniko naifinika iwe tight. Ukitaka isishikane zaidi ama isigande, unaikamulia maji ya machungwa, lakini mimi huwa sipendi. Unafunga container yako kama hivyo, unaenda unaiweka katika fridge. Hii inatumika kwa honeycomb, kwa ice cream.